Tunaelekea kwenye mchezo muhimu wa sawa, tunaelekea kwenye mchezo muhimu wa robo fainali kuwania tiketi ya kutinga nusu fainali.
Ndio.
Tunazungumziaje mchezo huu?
Ni mchezo muhimu, unahitaji ushindi, kwa sababu hapa tukishashinda hapa tunaenda hatua inayofuata, na wachezaji wanahitaji wachezaji wapambane. Umeona, na taifa hili tuliwekee hadhi, ionekane taifa lenye hadhi. Na hawa jamaa wametufunga sana, tunahitaji kuwafunga. Wameleta mazoea, wanatugeuza kama si wake zao. Ila mimi cha msingi tu ningewaomba wachezaji wajitume, na mama, ukiangalia Mama Samia yupo nyuma yetu, anatusapoti. Mama anapenda mpira, anapenda michezo, na wachezaji ili taifa walifanya kama lenye thamani kubwa kuliko kucheza mpira ambao haueleweki. Umeona,
Katika michezo mitatu iliyopita tumeruhusu goli moja tu. Tunautazamaje mchezo wa leo? Pengine kwa namna zinavyoenda, pengine tunahitaji magoli mengi zaidi na pengine kuzuia
mchezo mgumu, wanahitaji wachezaji umakini zaidi. Mimi ninavyoona matazamo yangu kule mbele na nahisi tutafanya vizuri, tutashinda zaidi ya goli mbili tatu. Wazuie tu vizuri, tutashinda na tutaendelea kushinda.
Vurugu za Wakenya tumeziona, pengine una lipi la kusema kuelekea kwenye mchezo huu na Wakenya?
Wakenya wanazingua sana babu. Tena Wakenya wale ikiwezekana wakifika uwanja wa Taifa wasipewe nafasi kabisa ya kuingia, kwa sababu malengo yao tulishayajua yote. Ndio maana sisi mashabiki kama mimi nimetoka mbali sana nilikotokea, kilomita kama 500 hivi.
Bwana.
Malinyi babu, Malinyi Kilosa Mpepo, mbali sana.
Wapi? Ah, sewe.
Ndio maana niliposikia Wakenya wanakuja uwanja wa Taifa, niona nikawai nikalizibe ile pengo la Wakenya. Umeona? Kenya wanazingua babu. Tena wanafoka wale, afu wana mazoea babu wale wa Kenya, si kwa nini?
Ndio. Na pengine kwenye mchezo huu wa leo, wachezaji gani wa Tanzania ambao unatamani kuwaona wakitupia leo?
Mzize baba. Sore kabonge la mtu lile baba. Si Yanga walilitoa wapi lile dude? Ba!
Iringa baba ile.
Lina force. Jamaa namkubali sana yule jamaa.
Ndio.
Anatisha kwenye nchi. Baba yule ni Stoleka.
Na pengine mchezaji gani mwingine unatamani kuona asifanya vizuri zaidi leo, pengine kupaa ushindi Stars?
Kagoma pale azibe pale katikati, hapiti mtu. Pale kitasa kile. Yule jamaa anaweza.
Ndio.
Na Mudathir Yahya pale mbele. Nado pale. Wakina Sopu. Baba kama kimpanga kina Baka wakina Jobu kama wako vizuri. Wanashinda leo.
Au sio kaka?
Tena goli nyingi.
Unaitwa nani unatoka wapi? Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Baba D. Natokea Kilosa kwa Mpepo Malinyi.
Ndio.
Morogoro baba.
Bwana poa kaka.
Niko poa.
Tunaelekea kwenye mchezo huu muhimu sana, ni kwa Stars na kwa taifa. Una lipi la kusema? Angalia hivi.
Mimi kwa leo sina mengi ya kusema kwa sababu ushindi unaonekana. Ushindi uko waziwazi, leo lazima tufunge goli tatu kuendelea.
Ndio. Na pengine katika mchezo wa leo wachezaji gani ambao naamini watatubeba leo?
Leo ambao anaweza kutubeba sana, mbona mkubali sana kwenye kucheza mpira? Mzize. Huyo huyo.
Huyo Mzize.
Huyo huyo Mzize.
Salamu za Wakenya, hebu tuma salamu basi kwa Wakenya ambao wanatufuatilia mida hii mwanangu.
Wakenya mimi siwezi kuwapa salamu kwa sababu unajua siku zote iko hivi. Unapomuona chizi jalalani anatembea, ukimuongelesha aongee na anakuona kama chizi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunawachukulia kama machizi fulani tu hivi, hatuna muda nao.
Ndio. Na pengine mchezo uliopita tulipata ushindi wa goli moja na mchezo uliopita tena goli moja. Ukiachana mchezo wa kwanza kabisa ambao tulipata matokeo mazuri. Pengine katika mchezo huu unadhani tunaweza tukapata matokeo namna gani? Ushindi utakuwa namna gani?
Yaani leo nimesema goli tatu za kufikia. Wakiongeza mengine ni yako, ila tatu zenyewe ni mwanzo tu.
Hizo tatu za mwanzo.
Za mwanzo tu. Wakiongeza mengine ni yao, ila kwa mimi ni tatu lazima ziingie.
Tunaweza tukakutana na Wakenya nusu finali. Wewe una lipi la kuambia?
Wala hata tukikutana nao mbona wanapita tu, sisi tunatembea.
Au sio?
Hamna kitu kabisa pale, ni kama tunakunywa uji tu.
Bwana unaitwa nani mwanangu, kutoka wapi?
Mimi naitwa Yohana, nimetokea Tabora.